Nini kilitokea kwenye mahusiano yako na Solo Thang? Maana tunaamini ulifanikiwa kuzaa naye mtoto wako wa kwanza.
Mm. Mm.
Mlifunga ndoa na Solo Thang ama
Sijafunga naye ndoa na wala sijawahi kugombana naye.
haujawahi? Na haujafunga naye ndoa.
Kugombana naye.
So kwa nini kili happen kwenu katikati yenu?
Sijafunga naye ndoa. Kilichotokea, mimi niliolewa before ya kuwa na yeye, na niliachana na mume wangu, na nilipoachana nikahama kabisa yale mazingira ambayo niliokuwa nayo.
Mm. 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 Mm.
Nilitoka maeneo ya Buguruni nikahamia Mwenge na nikawa niko kwenye Sonara nafanya kazi.
Mm.
Nikakaa kama mwaka mzima. Nilipopita mwaka ndo nikaja nikakutana na Msafiri, na tulikutana katika, yeye alikuja, alikuwa amekuja kununua silver dukani.
Mm.
Na alipokuja mimi nilikuwa napenda sana mziki na hususan mziki wake. Na so nilikuwa napenda kufanya mimi mziki. Lakini sikuwa na channel. Kwa hiyo alipokuja ilikuwa kama bahati tu. Nikawa namwambia mimi napenda kuimba na nini na nini, akasema basi siku gani una nafasi? Ilikuwa siku ya Jumapili. Kwa akawa yeye anakuja ananichukua mimi, tunaenda kwenye mabahari huko Koko wapi kwenda kunifundisha, lakini kilichokuwa kinaniponza aibu. Mimi nilikuwa na aibu sana. Kwa hiyo akiniambia piga kelele, imba nini, yani mpaka ananiambia da, mwisho wake mimi nitakuwa nakupiga. Mbona nikimfundisha Sister P, alikuwa anafundisha na Sister P.
Mm.
Ana aibu wewe una nini? Basi kama ndio hivyo, kaa mpaka ukiona uko tayari kufanya mziki ndio ufanye mziki. Lakini kwa sasa hivi utakuwa uwezi. Akaniuliza kitu kingine gani unapenda? Nikamwambia napenda kuigiza. Akaniambia hebu jaribu kwanza kwenye kuigiza.
Mm.
Ukiweza kufanya kwenye kuigiza, hata kuimba utaweza.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi wewe una aibu sana. Umenielewa? Kwa hiyo tukawa sisi mahusiano yetu yameanzia hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipokuwa katika mahusiano, baada ya mahusiano mimi nikashika ujauzito. Baada ya kushika ujauzito akatokea yule aliyekuwa mume wangu ambaye tushaachana.
Mm.
Kumbe alikuwa anafuatilia kutaka kujua mimi niko na nani.
Alikuwa hajakupa talaka?
Tushaachana kabisa na talaka.
Ah, mshapeana talaka, okay.
Anataka kujua mimi niko na nani. Kwa hiyo katika chimba chimba yake akaja akagundua mimi niko na Solo.
Mm.
Akamfuata mpaka kwao, akatafuta simu na kila kitu. Akampigia simu akamwambia kwamba wewe mimi mchawi, mwanga, nitakuroga, sio nini na nini.
Kamtishia.
Mimi mwanamke kila nikimpigia simu nikimtafuta yani anipokelee simu kila siku.
Mm.
Mimi nilikuwa nikimwacha, yani akamuelezea kabisa ninampiga huyu mwanamke namtesa, lakini nikimwomba msamaha anisamehe, lakini sasa hivi mwaka na namtafuta huyu mwanamke hanitaki, nimeshajua hanitaki kwa sababu yako wewe.
Mm. Mm.
Sasa kaa naye mbali, nitakuroga nikuue, umeelewa? Kwa akamtisha yule, akamwambia sawa, nimekusikia. Basi alipomwambia hivyo, hiyo issue ikaishia hapo. Ile so ikipiga simu tunaongea tu fresh.
Mm. Mm.
Umeona? Baadaye yule jamaa akaambia huyu sasa ambaye alikuwa mume wangu akaniambia, akanipigia simu. Kunipigia simu sipokea, akanitumia message, yule jamaa yako nishamtisha na nitamroga kweli. Umeona? Nishamtisha, umeona? Nishamtisha kuhusu wewe na nitamroga kweli, nishajua kwa nini unipendi, ananiambia yeye, kwa nini unitaki?
Mm.
Mimi nikampigia simu Solo nikamuuliza, eti kuna mtu amekutisha wewe?
Mm.
Imekuwaje kwaje, hebu niambie kuna nini kimetokea? Kweli akanambia tuonane nikwambie. Kweli nikaonana naye akanambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki, akanieleza kila kitu. Sasa alipoeleza nikamwambia achana naye huyo mjinga, usimsikilize. Umeona? Lakini yeye akawa kama vile amepata uoga fulani. Sema mimi na yeye ilikuwa sijui nisemeje, maisha yetu yalikuwa na issue. Tukakaa miezi mitatu minne wala hatuonani.
Solo Thang huyo.
Ya.
Mm.
Basi sasa tukawa tujaonana kama miezi minne. Mimi ni mjamzito lakini sijui kama mjamzito. Umeona? Nikakaa kama miezi minne, nikawa niko kwenye hali ambayo mimi sielewi. Nikaenda hospitali, nilivyoenda kupimwa ndo nikaonekana mjamzito. Nikaonekana mjamzito, lakini mjamzito wangu niko naingia period kama kawaida. Nikamwambia daktari, mbona niko hivi? Ndo daktari akasema hii tatizo, ngoja tukupe ile nini baby rest. Kwa hiyo ikabidi nimfahamishe yeye kilichotokea Solo. Basi nilivyomfahamisha yeye, kwa hiyo akawa anajua ni kuna kitu kama kile.
Mm.
Kwa hiyo jamaa yule akawa ananisumbua sumbua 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 na huyu sumbua sumbua mpaka mimba ilipofika miezi 9, mtoto kazaliwa kama na siku 5, Solo akasafiri. Tunaongea yani fresh, umeelewa?
Solo akasafiri akaenda zake Ulaya. Kwa hiyo alipofika huko, lakini kitu kimoja, wakati kwenye mahusiano Solo aliniambia kwamba mimi niko na wewe ila na mwanamke. Nikamuuliza, wakati una mwanamke na umenifuata mimi nini yani nini maana yako? Yani una maamuzi gani? Yeye akasema mimi naangalia mwenye kisu kikali. Umenielewa?
Maana yake ni nini?
Kwa hiyo sasa hapo mimi nikajua kabisa kwamba sina mwanaume hapa. Kwa sababu
Alikuwa anaangalia mkwanja.
Sijui sasa yeye alikuwa anaangalia nini. Moja kwa moja mimi nikasema hapa sina mwanaume kwa sababu mwanaume anaangalia mwenye kisu kikali, sijui anaangalia nini kwenye kisu kikali. Kwa hiyo moja kwa moja yani nikawa nipo tu kama ni mtu ambao no, yani tayari mimi nishaelewa kwamba yani hapa hakuna, sina mwanaume yani.
Hukumuuliza zaidi kisu kikali anamaanisha nini?
Na yani niko kwenye wakati mgumu tuseme. Basi ikawa hivyo. Kwa hiyo baadaye ndio yeye akaondoka zake, mimi nikawa nimejifungua mtoto hivyo, maisha yakawa yameenda hivyo. Kwa mpaka leo yani tunaishi hivyo, yeye na maisha yake na mke na watoto wanne huko, lakini mtoto wake fresh anamhudumia nini, tunaongea safi hivyo, lakini hatuna mahusiano na tumeachana hivyo, kila mtu kamkaushia mwenzie, lakini hatuna ugomvi wote, wala hatujawahi kugombana.
Inasemekana mtalaka hatongozwi.
Mtalaka
Hatongozwi.
ndo nini? Mtalaka atongozi. Anasema hawala hawaachani, sio mtalaka atongozi.
Hawala hawaachani.
Hawaachani, ndo hivyo. Lakini nashukuru Mungu kwamba ana respect jamaa.
Kwa hiyo bado hamjaachana, sema hawala hawaachani.
Yaani mtoto wetu ana miaka mingapi?
Mm.
13.
Mm.
13.
Mm.
Mara ya mwisho mimi na yeye kukutana naona ndo siku iliyoingia mimba yule mtoto. Mpaka leo miaka 13. Shahidi kamera iliyokaa mbele na wewe na wengine walikuwepo. Mpaka leo hatujawahi kukutana kimwili, wala hata ile kiss no.
Okay. Mnakutana kwa ajili ya mtoto hasa.
Mtoto basi hivyo tu.
Na we kabla ndo mtoto wako wa kwanza na ndo mtoto wako wa kwanza au ulikuwa una mtoto?
Na huyu mtoto wangu wa pili, mtoto wa kwanza niliolewa mimi ndoa ya utotoni, ndoa ya miaka 13.
Mm. Mm.
Na hii mambo ya ndoa ya utotoni ndio yalosababisha mimi nipate ubalozi nchini Sweden, na ambayo ndio yananitengenezea safari za mara kwa mara. Nimekuwa nikienda nje, nikienda Kongo, wapi, kwa ajili ya kuzungumzia wanawake na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Na siku mbili hizi nasafiri, na sio siku mbili hizi, kesho nasafiri usiku kuelekea nchini Sweden kwa ajili ya hizo issue.
Okay.
Naondoka katika mazingira haya ya kuumwa, na uzuri nimeweka press conference kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari kuelezea kwa nini nasafiri. Lakini kikubwa ni hizi ndoa za utotoni ambazo mimi zilinikuta, ama hivi tunazungumzia watoto.
Mm.
Mtoto wangu wa miaka 13 ni